Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Mnasimamia vyema maelekezo na dira ya Mheshimiwa Rais katika mabadiliko ya sekta ya elimu. Na kwa kweli kama ni kocha Daktari Samia Suluhu Hassan anajua kupanga timu. Wizara ya Elimu imetulia, mabadiliko makubwa yanafanyika, elimu ya Tanzania inasonga mbele. Hongereni sana. Hongereni sana. Mnafanya elimu ya Tanzania iaminike. Hongereni sana. Na hili ulilolisema la kutokulegeza masharti, na mimi naunga mkono. Kwa kweli tusitengeneze mazingira yawe rahisi. Mazingira yawe rahisi ya kujifunza, yawe na alama kubwa kubwa, lakini kazini kuwe na zero kubwa kubwa. Hiyo hapana. Waziri profesa, katibu mkuu profesa, lazima msimamie misingi ya elimu. Na umetolea mifano ya maeneo nyeti, sekta ya afya. Hatuwezi tukacheza na afya za Watanzania. Hatuwezi. Hatuwezi kucheza na afya za Watanzania. Na Mungu ametupa vipawa vingi vingi, kila mtu ana kipawa chake. Tusilazimishe vipawa. Tusilazimishe vipawa. Mungu kaweka Watanzania hawa wako wengi, kila mtu ana kipawa chake. Tusilazimishe kitu. Tusilazimishe vipawa. Tusitake urahisi kwa kulazimisha vipawa. Kwa hiyo misingi ya elimu lazima iheshimiwe, na mimi naliunga mkono hilo, simamieni. Umetolea mfano wa afya. Hatuwezi tukaandaa wataalamu kwa namna duni duni hivi, tutaharibu sekta yote. Nianze kwa kuwaletea salamu za Daktari Jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nilimwaga kuwa leo nitakuwa hapa Tanga katika shughuli hii muhimu kama ambavyo tumekwisha kushuhudia na kusikia kutoka kwa wasemaji waliotangulia kusema. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Amenituma nifikishe salamu za pongezi, salamu za upendo, lakini pia na kuwahakikishia kwamba serikali inaunga mkono maonesho haya, maadhimisho haya, na amesisitiza yaendelee kuwa nyenzo muhimu katika kuongeza tija, kuibua ubunifu na fursa za ajira na ujasiriamali ili kuweza kuchochea maendeleo ya taifa letu. Kama mnavyofahamu, taifa letu limeanza utekelezaji wa Dira ya Maendeleo 2050 ambayo baadhi ya matarajio ni kujenga uchumi wa takribani dola za Kimarekani trilioni 1 na kuongeza tija, uzalishaji na ushindani katika sekta za vipaumbele, sambamba na kuhakikisha asilimia 50 au zaidi ya Watanzania wanapata ajira zenye staha. Ili kufikia matarajio hayo pamoja na malengo ya muda mrefu ya dira yetu, ni muhimu kuwa na rasilimali watu zenye ujuzi stahiki. Maadhimisho haya ni sehemu ya juhudi na mkakati wa serikali ya awamu ya sita katika kukuza elimu na ujuzi. Vilevile, maadhimisho haya ni sehemu ya kuharakisha kwa kasi ya maendeleo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii na hatimaye kuchochea maendeleo. Tumeona baadhi ya ubunifu ukiwa unaonesha ufumbuzi wa matatizo ambayo yamekuwa yakikabili sekta zetu mbalimbali katika shughuli za kila siku za maisha ya Watanzania. Aidha, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia ambapo sasa serikali imewezesha miundombinu katika shule 30 za sekondari za amali pamoja na ununuzi wa vifaa vya kufundishia ili kuweza kutekeleza miradi ya aina hiyo. Kwa upande wa vyuo vya ufundi, Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya vyuo hivyo, lakini pia na ujenzi wa vyuo vya ufundi ambapo tayari chuo kimojawapo kimekamilika, kile kilichopo Dodoma, na vyuo vingine kama hivyo vitajengwa katika mikoa mingine, nikiwa na habari kwamba kuna maandalizi ya ujenzi wa chuo kama hicho Mwanza, Kigoma, Mtwara pamoja na Morogoro. Vile vile chuo kimojawapo kitajengwa Zanzibar, na lengo la kuandaa wataalamu, lengo lake ni kuandaa wataalamu wenye ujuzi kwa vitendo. Ndugu viongozi pamoja na washiriki, moja ya hatua muhimu ambazo zimefikiwa ambapo leo hii tumeweza kujionea ni pamoja na kuimarisha mafunzo ya sayansi kuanzia ngazi za shule za msingi hadi kwenye vyuo vikuu, pamoja na kuendelea kuwezesha taasisi zetu zinazofanya masuala ya utafiti na sayansi ikiwemo COSTECH, NIMR, TARI pamoja na zingine kuweza kujikita katika mafunzo hayo. Eneo lingine ambalo linahitaji masuala ya kuimarisha kama nilivyosema pale mwanzo ni afya, na tumeona leo tunayo mimea mingi ambayo inaaminika kuwa ni dawa. Mababu zetu walitumia mitishamba katika magonjwa mbalimbali, na kama tukifanya tafiti za kisayansi tunaendelea kugundua mimea hiyo kwamba ina nguvu ya kuweza kutumika kama tiba. Na tumeambiwa baadhi ya tafiti ambazo zimeshafanya kazi kama hiyo ya nyuki na kansa pamoja na maeneo mengine. Mfano mzuri nimeshuhudia pia katika moja ya eneo ambalo limehusisha ambapo nimeenda kushuhudia kwenye banda la Chuo Kikuu cha Muhimbili, chuo chetu cha afya na sayansi shirikishi, ambapo nimeona dawa za asili ambazo tumeambiwa kwamba zinatibu tezi dume, na tumekuwa tukizisikia dawa nyingi za aina hiyo. Maelekezo ya serikali, wizara na taasisi zinazohusika, tuendelee kufanya utafiti wa kisayansi na tukamilishe taratibu zote za kimataifa ili tuone uwezekano wa kuzizalisha dawa hizi kwa wingi na kuwa ni dawa zinazoaminika na dawa zinazoweza kutumika kwa matumizi mbalimbali hapa nchini na kuuza nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, kaa na wenzako wa Wizara ya Afya, lakini pamoja na Wizara ya Elimu na taasisi hizi zote, ili muweze kufata njia zote zinazotakiwa kwa ajili ya masuala ya kiutafiti na ithibati zake, ili mwisho wa siku hizi dawa ziwe ni dawa za uhakika na dawa zinazoaminika, dawa zinazotambulika na ziweze kutumika ndani ya nchi na nje ya nchi. Itawaondoa pia wananchi kwenye matangazo mengi yanayotangaza dawa zimepakiwa vizuri, lakini mwananchi hana uhakika, lakini kwa sababu pengine yuko desperate na mgonjwa ama yeye mwenyewe ana ugonjwa, pengine wanaweza wakalazimika kutumia dawa ambazo bado hazijathibitika. Kwa hiyo tuendeeni tufate taratibu zote za kiutafiti kuthibitisha ngazi zote, lakini pia na kupata ithibati zile zinazotakiwa ili ziweze kutumika. Sote tunafahamu kwamba msingi mkuu wa teknolojia ni elimu na hasa sayansi na uhandisi. Uanzishwaji wa Samia Innovation Fund umelenga kuhakikisha bunifu hazibaki kwenye makabati, bali zinaingizwa sokoni na kuleta tija kwa ubunifu. Naungana na Mheshimiwa Mbunge Husna, serikali awe moja ya mdau wa kwanza wa kuonesha njia kwamba hivi ni vitu made in Tanzania na vinaweza vikatumika. Na hivyo hivyo tutakuwa tunawajengea uwezo wale ambao wamevitengeneza. Nimefurahishwa kuona baadhi ya vipuri vya bajaji na pikipiki ambavyo vimezalishwa hapa hapa Tanzania na vimetumia malighafi ambazo zinaweza kupatikana. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza za kutosha ili tukaviingiza sokoni na visiwe bidhaa ama vipuri vya kwenye maadhimisho tu au kwenye maonesho tu. Maendeleo ya haraka hutokana na uwekezaji mkubwa katika elimu na ujuzi, sayansi na teknolojia, lakini pia na kutumia mazao yanayotokana na uwekezaji huo katika soko letu.
Na la ndani pamoja na soko la jirani. Tumeona hatua ambazo zimechukuliwa ambazo serikali inaendelea kuenzi dhana hiyo ya kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia, ikiwemo jitihada za ujenzi wa shule za sekondari za wasichana za sayansi katika kila mkoa, pamoja na mpango wa Samia Scholarship wa wanafunzi wa kidato cha sita ambapo umejikita zaidi katika kusomesha kwenye hisabati, tehama, sayansi, uhandisi pamoja na elimu tiba. Maana yake ni nini? Kile anachokisema Daktari Samia Suluhu Hassan si tu kiko kwenye maneno wala si tu kiko kwenye maandishi, bali kiko kwenye vitendo na tayari utekelezaji wake tumeuona. Shule ya wasichana kwa kila mkoa kwa kipindi cha miaka 4 ni jambo kubwa na linaashiria dhamira ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kufanya mageuzi makubwa kwenye mpango huu wa elimu inayozingatia zaidi ujuzi. Hata mpango wa Samia Scholarship, bahati nzuri nilipata fursa ya kusalimiana na baadhi ya wanufaika. Mheshimiwa Waziri ulinialika, niliona watoto wa kutoka mpaka vijijini wakiwa wanufaika, na kigezo kikubwa ni kufanya vizuri katika masomo, katika mitihani ya kidato cha sita na kunufaika na hizo scholarship. Tuendelee kuweka mkazo katika wiki ya aina hii ambayo tumeona Mheshimiwa mbunge ameomba iendelee kufanyika hapa, na mimi sina pingamizi, hata mwaka kesho fanyeni tu hapa. Jambo moja tu Mheshimiwa Waziri, muende tu mfanye ile tathmini ili kuona manufaa ya kuunganisha kila kitu na vile ilivyokuwa inafanyika kwa kuzingatia zile categories, ipi inaleta manufaa zaidi. Kama mtaona ya vyuo vikuu ifanyike makao makuu ya nchi ama palipo na vyuo vingi, well and good. Lakini maonesho haya ambayo yana categories hizi zingine zote, kwa tathmini yenu kama ambavyo mtafanya, leteni Tanga, imeombwa leteni Tanga na wako tayari, hawajawaangusha, haina shida. Fanyeni hiyo tathmini kuona kama mtaendelea na muundo huu huu ama mtapeleka vyuo vikuu yale yanayohusu vyuo vikuu. Mkishamaliza hiyo tathmini, basi mtaleta ili tuweze kufanya consultation kwa viongozi wetu wakuu ili uamuzi uweze kufanyika. Na kama mtaona mnaendelea, basi mtaleta yote Tanga. Nikiwa naelekea kumalizia, nisisitize mambo machache. Jambo la kwanza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, muendelee kushirikisha wadau wote husika katika maandalizi ya maadhimisho haya duniani, likiwemo lile nililolisemea. Tukishamaliza ubunifu wa aina hii, tukamilishe kila hatua ili tuweze mojawapo nimetolea mfano hiyo ya dawa, lakini yapo na mengine, ili tuweze kuingiza bidhaa hizo sokoni. Wakati mwingine hivi vitu vya aina hii huwa vina mapambano, lakini mkishakamilisha inakuwa ajenda ya nchi, ikishathibitika inakuwa ajenda ya nchi. Kama hivi tunazo taarifa kwamba baadhi ya dawa zikiwemo hizi ambazo tumeelezewa pale zina ushuhuda ya watumiaji na vipimo vya kisayansi kwenye maabara kwamba dawa zimetibu. Hili si ni jambo jepesi tu. Anakuwepo mgonjwa amethibitika kwa daktari kwamba anaumwa tezi dume, amepewa dawa na yeye mwenyewe amekuwa na utayari, na baada ya muda amepelekwa tena kwa vipimo, ameonekana amepona. Kishakuwa na sample nyingi, hata wao walifanya hivyo, baadaye wakathibitisha kwamba hizi ni dawa na wakazirefine, wakazitengeneza zikakamilika, zikawa dawa zinazofaa na zikathibitishwa na WHO. Ningekuwa kule kwetu Usukumani ningewatonya Kisukuma kwamba hata kule WHO tuna anwani, si mmeshanielewa? Tutakuwaje na bidhaa hazijapata ithibati bana? Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia COSTECH Iratibu juhudi za kuongeza tafiti na matumizi ya sayansi katika masuala ya afya, kilimo, mifugo na uvuvi ili tuweze kuongeza tija. Huo ndio uelekeo sahihi kwa dunia ya leo. Moja ya kitu ambacho hatuwezi kukiepuka ni matumizi ya tafiti, matumizi ya sayansi. Hatuwezi tukaepuka, hatuwezi tukaendelea bila kuwa na sayansi, teknolojia, tafiti na tukatumia matokeo ya tafiti hizo. Hatutapata tija bila kutumia matokeo ya tafiti hizo. Wakuu wa mikoa wasimamie maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi wanaotarajiwa kuanza 2028 wa makundirika mawili, ambapo mojawapo litakuwa linaelekea katika mwelekeo huu wa elimu ya amali, lakini pia na mabadiliko ya mitaala ambayo tunatarajia yaanze 2028. Ninatambua kwamba tuna maeneo mengi ambayo tutahitaji tuendelee kuyaboresha, Mheshimiwa Waziri, yale ambayo hata wizara na mlengo huo inahitaji msukumo zaidi. Basi tutakapokuwa tumemaliza, mtaleta yale ambayo yanahitaji msukumo, mtaleta yale ambayo yanahitaji coordination ya sekta zingine. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu kwa majukumu yetu ya kuratibu shughuli za serikali tutaweza kuratibu na sekta zingine ili msikwame kwenye haya ambayo mnataka yafanyike. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kumpongeza tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii kubwa ambayo imefanyika katika eneo hili la elimu. Ni hatua kubwa, na mimi niwaambieni mageuzi haya anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa wale wanaofuatilia historia ya nchi yetu, kwa mara ya mwisho yalifanyika mwaka 1964 au 67, enzi ya rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipoondoa kile kilichokuwa kinaitwa kumaliza darasa la 4 na kwenda kwenye utaratibu wa sasa huu ulio wa darasa la 7. Na sasa tunakwenda kuondoa kinachoitwa kumaliza darasa la 7, kumaliza shule ya msingi. Na kimsingi hatuongezi madarasa ya shule ya msingi. Tunachotaka tunasema elimu ya msingi, elimu ya lazima ya mtoto kukaa shuleni itakuwa mpaka kidato cha 4. Lakini shule ya msingi hatuiongezei madarasa. Niliongea na wazee wangu wafugaji kule, wakaniambia sasa mnataka mtoto awe anakaa madarasa 10 shule ya msingi tu? La hasha. Hatuongelei kuongeza madarasa yaliyokuwa shule ya msingi kutoka 7 kwenda 10. Tunamaanisha elimu ya lazima shule ya msingi mpaka darasa la 6, lower secondary kidato cha kwanza mpaka cha 4 kama ilivyokuwa, na haya yanakuwa madarasa 10. Nimalizie kwa kuwapongeza kwa mara nyingine Wizara ya Elimu kwa kusimamia vyema maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na niwapongeze kamati ya Bunge wanaoongozwa na binti yenu Mheshimiwa Husna na kamati yote, ambapo na mbunge wa jimbo ni mjumbe wa kamati na wabunge wengine wote wanaosimamia sekta hii. Niwapongeze Wanatanga kwa maandalizi ya maadhimisho haya vyema, wakiongozwa na mkuu wa mkoa. Hongera sana mkuu wa mkoa. Maadhimisho yamefana. Nilitamani nipite maeneo mengi, hata maeneo mengine nilitoka kidogo nje ya ramani iliyopangwa ya kutembelea kwa jinsi yalivyokuwa yanavutia. Na niwaambie waandaaji wote, hata ambako hatukupita, mmefanya jambo jema sana, hongereni sana. Tumejionea, tumeridhika, hongereni sana na endeleeni na kazi ya kusukuma mbele ubunifu huu. Baada ya kuyasema haya, sasa natamka rasmi kwamba maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2026 yamehitimishwa rasmi na niko tayari kwa ratiba nyingine inayofuatia.